Mwana HAS-BILLION, leo ni siku ya kumbukizi ya mfanano wa siku ya kuzaliwa wa moja kati ya wasanii kutokea KONDEGANG ambaye anaenda kwa jina la Official KILLY, na ni moja kati ya siku ambayo hata yeye pia ameweza kuitumia kwa ajili ya kumbukumbu ya baadhi ya mambo ambayo yanaendelea kwenye ulimwengu wa maisha yake. KILLY pia leo ameweza kuitumia siku hii kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kama sehemu mojawapo pia ya wale ambao wamesababisha yeye kuendelea kuwa na uhai, yeye kuwa sehemu ya wanamuziki, yeye kuwa sehemu ya vijana ambao wana uwezo wa kusimama na baadhi ya watu wakaonyesha mkono juu yao ya kwamba bila yule mimi nisingeweza kuyaendesha maisha haya, kuanzia familia, watu kazini, lakini ndugu, jamaa pamoja na marafiki. KILLY ameweza kutumia pia mtandao wake mama zaidi wa Instagram kuweza kushare na wana HAS-BILLION moja kati ya mambo muhimu zaidi kwa upande wake leo, na ni hili tukio la kusherehekea siku ya mfanano wa kuzaliwa. Ameandika ujumbe ambao umesindikizwa na emoji tatu za kushukuru na kisha akatumia lugha ya Kiswanglish, yani Kiswahili pamoja na Kiingereza at the same time, kuweza kuisherehekea siku ya mfanano wa kuzaliwa. Amesema hivi: "Let me give thanks to Allah. Asante sana Mungu wangu, mpaka hapa nilipofikia sio kwa ujanja wangu na wala sio kwa uwezo wangu, ila ni Mungu tu. Asante pia mama yangu mzazi, hashtag Mama KILLY, maana bila wewe huenda pengine nisingekuwepo hapa duniani. Lakini bila kuisahau management yangu ya KONDEGANG, nawapenda sana, bila kumsahau pia my big brother, my big boss at Harmonize, pia mashabiki zangu, bila nyinyi leo hii nisingekuwa KILLY huyu wa leo. Mwenyezi Mungu awabariki sana na happy birthday to me." Akaisindikiza na emoji mbili za cake, lakini pia mwana HAS-BILLION akaisindikiza na emoji mbili za champagne, na then akasema "Let's turn up", na akawa amemtagi mtu ambaye aliweza pia kumpiga hii picha, na akamalizia na hashtag kama kawaida yake. Ameweka hashtag mbili. Hashtag ya kwanza ni KILLY KILLY, na hashtag ya pili ni roho ya ROHO, kama sehemu mojawapo ya viashiria kwamba he is there appreciating uwepo wao. Lakini pia of course ameweza kushare na sisi birthday gift, ameshare na sisi baadhi ya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba naye pia ni sehemu ya watu ambao wanapendwa at the same time. Ameshare na sisi video ambayo ni ya kitanda na then imeandikwa "I love you KILLY, I love you KILLY", na ni moja kati ya birthday time ama birthday moment ambayo yuko nayo na imejitokeza akiwa Zanzibar, sababu location yake inasoma ya kwamba anapatikana Zanzibar, Tanzania. Lakini pia ameweza kuandika ujumbe fulani hivi ambao umesindikiza kile ambacho alikuwa amekipost kama sehemu mojawapo ya video. Ameandika hivi: "Thanks a lot to my love", then akashare emoji ya KILLY na emoji ya roho. Inaonekana hiki ni kitu ambacho kimeweza kufanywa na moja kati ya watu ambao wanampenda sana. "I love you KILLY", ikiwa ni ujumbe mahususi kabisa ambao ameweza kuandika kwa ajili yake. Lakini pia kuna post ambayo ameiweka muda mfupi uliopita ambayo inasema "Let's keep watching our movie", fanya kugusa link hapo juu kwa bio yangu nimekuwekea, then enjoy KILLY, enjoy roho. Na kuna keki fulani hivi ambayo imeandaliwa nadhani maybe na KONDEGANG, wamesema "Happy birthday KILLY", na pale juu kuna picha ya album, cover ya album, na wakawa wameandika pia KILLY, wakaandika roho na kaweka zile emoji ambazo zinaonekana kwenye video ambayo tayari imeshatoka, lakini pia kwenye cover ya audio ambayo ilianza kutoka kabla video halisi kuweza kutoka. So Mwanazbido ni moja kati ya moment ambazo kwa upande wa KILLY anazipitia leo hii, na nimepata pia fursa ya kwenda kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram ule wa KONDEGANG kuangalia wao wanasema nini kuhusiana na hii birthday ya mtu wao. Of course kwa upande wao walichokifanya ni kuweza kumposti, na mara baada ya kuweza kumpost wakaandika KILLY, wakaachia na emoji za appreciation, ikiwa ni sehemu mojawapo ya kiashiria kwamba wameweza kuitambua siku yake pia mfanano wa siku ya kuzaliwa. Kwa wale ambao hawafahamu, sasa hivi wimbo wa KILLY ni sehemu mojawapo ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri. Of course mpaka kwenye trending tab ya Tanzania bado ni nyimbo ambazo zinaonekana pale, na of course bado ni nyimbo ambazo zinapewa airtime sana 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 sana. Na ukipata nafasi pia kwenda kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa YouTube, ukafanikiwa pia kwenda mpaka kwenye trending tab ya nyimbo zinazofanya vizuri Tanzania, basi wimbo wa KILLY ni sehemu mojawapo ya nyimbo ambazo mpaka sasa hivi zinafanya vizuri, uko on trending tab. Lakini pia ni sehemu mojawapo ya nyimbo ambazo zinafuatiliwa kwa sasa hivi kutokea nchini Tanzania. Na nimepata nafasi pia kuweza kuitazama rekodi ambayo imeweza kuandikwa na huu wimbo, nikaona pia namna gani ambavyo baadhi ya watu bado wanaendelea kufuatilia kile ambacho aliweza kukifanya, kwa sababu una wiki moja na una watazamaji zaidi ya 500,000 kwa sasa hivi. Ukienda kwenye trending tab ya Tanzania unashika nafasi ya 8 kwenye trending ya mziki, wanasema ni trending for the music, na una likes zaidi ya 15,000. Lakini pia umefanikiwa kuwa na watu wengi ambao wamejitokeza na kuweza kuachia maoni yao, kwa sababu una comment zipatazo 3,200. Na miongoni mwa comment ambazo zinaonekana mwanzoni kabisa ni comment ambayo inasema kwamba hii ndiyo hatari aisee, yaani kabla sijatazama nimeamua kuja kucomment. Lakini kuna mtu alisema humu ndani tunasikiliza radha za Hamo 80% na radha ya Ibra 10%, halafu 10% ndo radha ya KILLY mwenyewe. So wanasema kwamba kwenye wimbo wa Roho, wale ambao walipata fursa kuweza kusikiliza vizuri, nadhani pia mnaweza mkacomment chochote. Wanasema mle ndani Harmonize anahusika kwa 80%, yani anasikika Harmonize sana, lakini pia Ibra ndani yake anasikika kwa 10%, na hiyo tayari inakuwa ni 90%. 80% ya Harmonize, 10% ya Ibra na 10% basi inakuwa ndo ya KILLY mwenyewe. Ni kwa mujibu wa comment ambayo nimeisoma hapa. Kuna comment ambayo inasema hivi: KILLY ni dangerous sana kwa Wasafi, hakuna chochote. E bwana, ishakuwa ni noma sana. Nimeipata hiyo, of course nimeipata pia. Zahla anasema it's not about KONDEGANG but the boy is talented. He is already legend with that verse and currently is my favorite. The love from 254 Kenya. Moja kati ya message ambayo nimeweza kuisoma of course kutoka kwenye akaunti hii, upande wa comment section wa KILLY ni hii ambayo nimeisogeza kwa ajili yako mwana HAS_BILLION. Nitaendelea kusogezea update ambazo nitakuwa nimezipokea. Uendelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
Tobo unitaki tatu na mchanga umekuta, umeweka dhima niko hoi, utaki nithubutu, umeweka tuta mezizima sichomo, kisu changu kutu nyama inakivuta vuta. Umeondoka bila kusema sababu iliyokufanya uende. Ungeandika hata barua ningesoma nitake ama nisipende. Hata kama umenichoka ya nyuma ungevuta taswira, taswira. Mbali tumetoka, imekwaje umeweza kuzira, kuzira. Hivi kweli dali unanipa maumivu mpaka.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.